Bafsha vipi laza mkubwa?
Fresh kabisa.
Ujue katika uhalisia wanasema kabisa timu inayoshinda hauwezi kubadilisha. Winners never change. Sio bana, tumeona kikosi cha msimu uliopita tumeenda unbeaten michezo kadhaa hatujapoteza uwezo. Umeingia wachezaji hao watano katika msimu huu. Lakini ifike kipindi usiforce fanya acheze. Tuanze wachezaji walio mafanikio, mfano kama Kisinda. Yaani ile watu wanaongea, mwingine anaongea mtu unafiki hapa wala Simba hapana. Mtu anaongea kutokana na maumivu. Tunaona kabisa Kisinda amekuja hapa hata fitness hana. Sasa bana hata mechi nne hana, lakini unamwanzisha. Watu walikopa ubingwa kina Farid Mussa unaweka nje. Hii hata kama hujui mpira lakini unaona kabisa halisia kabisa hii kabisa haiko kabisa. Sasa bana mfano mdogo nakupa mfano mdogo hapa kama Faisali. Yeye ndo kamtoa chini Faisali kumpeleka Saidi Teni. Na tumeona msimu uliopita. Na tulimsifia Nabi Faisali. Leo msimu huu Faisali mpaka sasa ana goli hizi, ana goli 4. Au sio bana? Katika mechi kama hizi za klabu bingwa unamtoa unamweka chini ya Kabe. MVP Bangala ndio MVP katika msimu uliopita hapa, ndio kiungo bora namba 6. Leo unamchukua unampeleka namba 5. Tuangalie mechi 4 leo nani hapa analomia nani hapa nani beki wetu hapa namba 5. Nani wanamlamu nani hapa nani hapa. Mwamtoto nani wale asabu makosa. Kiungo ana ni mtu wa kumkabia ana. Leo namba 6 Bangala umemweka chini. Au sio bana? Namba 5. Namba 6 unamweka Aucho. Aucho sio mkabaji. Au sio bana? Kwa mechi hizi, mechi 8, goli hizi 4 tumeruhusu. Katika uhalisia, ujue mpira usio mpira iko wazi kabisa. Kocha tunampenda kweli. Mimi mwenyewe ni timu Nabi napenda kweli. Nafikiri ifike kipindi uongozi waangalie. Katika ligi tushamaliza. Yaani ligi sisi tushamaliza. Yaani kuhusu ligi tumemaliza. Timu ya Yanga, kocha atakiwa huyu. Ile timu ya Yanga sasa hivi kocha atakiwa huyu, tunapata matokeo. Tunataka nje. Hii timu sasa hivi kila kitu tunacho. Wachezaji wanakula vizuri, wanalala vizuri, mishahara mizuri. Kapewa kila mchezaji kapewa. Kapewa Kisinda, kila mtu kama kibao, lakini matokeo mabovu. Sisi tunaumia, muda mwingine tunakuja hapa tunaongea mabovu katika maiki. Sisi tunapenda timu yetu tunaumia
Kwa hiyo wana Yanga mnateseka kimataifa.
sana. Yaani ukweli kabisa, yule mtu mwingine anaweza kuongea hapa kuonekana mnafiki. Watu kwenye magrupu kwa kutoa kwenye mtandao, kwenye magrupu kwa kutoa kwenye magrupu. Lakini tunaumia. Tunaumia kweli yani ifike kipindi wenzetu upande wa pili tunaona kocha karibu anaondolewa kweli, lakini mpaka sasa hivi Nabi ameshaishiwa. Nabi ameshaishiwa mpaka sasa hivi mbinu ameshaishiwa Nabi. Tunaona kabisa. Yaani mechi leo ndo hakuna kabisa yani. Kisinda mechi ya nje kule Mduma tunaona kabisa mechi ya nje. Ameshindwa kuperform. Kaingia Faidi kaonesha uwezo. Mechi ya leo Faidi aanze basi.
Sasa unashauri nini uongozi wa Yanga sasa?
Uongozi uangalie. Mtu kama kapewa nafasi ameshindwa kutumia apewe nyingine. Sababu mpira ni mchezo wa muendelezo. Tusing'ang'anie mtu mmoja. Kama kaja Nabi ametupa makombe matatu hatukatai. Kama tafuta mtu mkubwa zaidi, sio kama mbaya. Ila uwezo wake umeishia hapa. Wapambane alete mtu mkubwa zaidi. Timu tunayo, wachezaji tunayo. Lakini anapopanga listi anashindwa kuelewa. Aziz Ki ana force ya cheza, tukatai ni mzuri. Lakini amemkuta Fei katika fomu. Yaani Fei kamkuta kwenye fomu, hatukatai. Mpe mtu mwenye nafasi yake. Aziz Ki hata benchi sio mbaya, kutokea benchi sio mbaya Aziz Ki. Lakini Fei amekupa kile alichokupa. Sasa una force majuto Aziz Ki acheze, Fei unamweka chini. Sasa upate 100% yake ya Fei. Leo Fei anakaba. Kwenye ligi ana goli 4. Kwa hiyo waangalie uongozi. Tusiongee unafiki baadaye kwenye magrupu wakatutoro kana si wanafiki. Tunaongea kwa sababu tuna maumivu. Waangalie uongozi.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.